Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Gumzo la Ghassani, karibu kwenye gumzo hili maalum. Na leo gumzo letu maalum ni pamoja na naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo visiwani Zanzibar, Omar Ali Shehe, ambaye anaungana nasi akiwa moja kwa moja kisiwani Pemba. Bwana Omar, karibu sana kwenye gumzo letu.
Asante sana, nashukuru. Asante sana. Shukrani.
Haya, asante. Wanavyosema vijana, yavumayo mjini ni habari ya uandikishaji wa daftari la wapiga kura hapo kisiwani Pemba ambapo saizi upo. Na jana tumesikia hotuba yako kali kabisa baada ya kuzungumza na waandishi wa habari ukiwa Kiwani kisiwani Pemba, ukitoa hotuba kuchambua kipi ambacho au tuseme kipi ni kipi kuelekea uandikishaji wenyewe.
Na
Lakini kwa sababu si kila mtu ameyasikia haya, ningependa tuyazungumze leo kupitia hapa Gumzo la Ghassani. Kwa mukhtasari tu, hali yenu ikoje hivi sasa, au niseme hali ya ujumla ikoje hivi sasa, mkiwa mmebakiwa siku chache kabla ya kuingia kwenye duru nyingine ya mwisho ya uandikishaji wa wapiga kura hapo kisiwani Pemba?
Asante. Ni kweli kwamba panapo hai kesho tujaliwa, kesho tarehe 1 mwezi wa pili tutaingia katika zoezi la usajili wa wapiga kura, hili likiwa ni zoezi la awamu ya pili kwa awamu hii ya 2020-2025, na awamu hii ya pili itakuwa ni awamu ya mwisho kabisa ya uandikishaji kabla ya uchaguzi mwezi Oktoba. Lakini tunachokishuhudia kwamba kesho ni siku ya uandikishaji, hasa tunaanzia wilaya ya mkoa wa Micheweni, wilaya ya Micheweni, tunashuhudia watu wetu wengi kwa kweli mpaka sasa hivi hawajapata vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, ambayo ndio sifa kubwa ya kusajiliwa kuwa mpiga kura. Kama tulivyoeleza jana, takriban tunazo taarifa na kumbukumbu sahihi kabisa za wanachama wetu zaidi ya 60,000 ambao kwa kweli wana sifa, wana vyeti vya kuzaliwa Zanzibari, waliotimia miaka 18 na wana vyeti vya kuzaliwa ambao mpaka sasa hivi bado hawajapata fursa ya kwenda, wamekataliwa kwenda kusajiliwa kupata vitambulisho vya Zanzibari mkazi. Lakini pia tuna idadi kubwa sana ya wanachama wetu ambao tayari wameshasajiliwa kupata vitambulisho vya Zanzibari mkazi, lakini hadi sasa hawajapatiwa vitambulisho hivyo, na wana risiti zao za kupata hizo ZNID ambazo mpaka sasa hivi hawajapatiwa. Na hivi sasa kama waandishi watapita katika vituo vyote vya vitabu, ofisi vyote zinazohusika na kutoa vitambulisho vya Zanzibari mkazi, wataweza kushuhudia maelfu kwa makumi kwa mamia kwa maelfu ya vijana ambao wamezingira ofisi hizo kwa ajili ya kupata vitambulisho vya Zanzibari mkazi ambao ndio vinavyoweza kuwawezesha kuweza kuwa ni wapiga kura kusajiliwa katika daftari. Kwa hiyo hali tunaanza kesho, lakini bado haijawa rafiki sana kwa watu wetu kupata haki yao ya kusajiliwa kwa wapiga kura kwa awamu hii.
Naam, kuweka rekodi sawa, umesema kuna watu wengine wengi ambao wana risiti za vipande vya ZNID lakini hawana vipande vyenyewe. Je, ukiwa na risiti kwanza hawa ni kiasi kwa wastani watu wangapi? Lakini la pili, je, ukiwa na risiti pekee ambayo tayari ina nambari yako ya kitambulisho chako na ina jina lako tayari, maana ya takwimu zako, haitoshi wewe kwa kuandikishwa, lazima uwe na kile kipande chenyewe mkononi.
Na ndio hii hoja ambayo chama chetu, viongozi wa chama chetu tulitaka kukutana na Tume ya Uchaguzi ili kuomba, kwa sababu mara zote tume wanapokea pale kumsajili mtu mwenye kitambulisho wenyewe, na hilo limekuwa likiwakosesha haki watu wote ambao wameshamaliza process ya kupata ZNID lakini hawajapata ZNID wenyewe, ikiwa ni pamoja na kuwa na risiti. Na hoja yetu kwa Tume ya Uchaguzi kwamba mtu ikiwa tayari ana risiti ya kupata ZNID na namba ya ZNID iko kwenye risiti, sasa kuna hoja gani ambayo inafanya Tume ya Uchaguzi wakatae kuandikisha hawa? Sasa hiyo ndio hoja yetu kwamba mtu akiwa na risiti lakini ikiwa hajapata ZNID, risiti ina namba ya ZNID, kwa nini asiandikishwe na Tume ya Uchaguzi kuwa ni mpiga kura? Sasa hilo ni moja kati ya jambo ambalo tulitaka kuiomba Tume ya Uchaguzi mara hii, kwa sababu huu ni usajili wa awamu ya mwisho, wa waruhusu watu wa aina hiyo ili wa enjoy kupata haki yao ya kupiga kura katika uchaguzi unaokuja. Na kwa idadi tulionayo takriban, jana tulieleza pale katika mkutano, Kwamba moja kati ya kitu ambacho tulitaka kuonana na Tume ya Uchaguzi ili kuwekana sawa ni juu ya idadi hasa ya projection ya Tume ya Uchaguzi na uhalisia wake, kwa sababu sisi katika chama cha ACT Wazalendo tuna mashaka makubwa na hizi projection zinazofanywa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kwamba hatujui zinaegemea kitu gani, kwamba zinaegemea juu ya vitambulisho za NID zilizozalishwa ama projection ya wapiga kura inategemeana na ongezeko la idadi ya watu linalokuwepo kila baada ya miaka mitano ama kila baada ya kipindi cha usajili. Kwa sababu tulitoa mfano mwaka jana Tume ya Uchaguzi ilitegemea kusajili watu 100,000, ilitegemea kusajili watu kama 162,000. Matokeo yake watu 162,606. Matokeo yake watu waliosajiliwa ni watu 55,000 kukiwa na mapungufu ya watu 106,000. Mwaka huu wamekisia kuandikisha watu 78. Sasa hoja yetu ni moja, kwamba wale watu 106,000 ambao hawakuandikisha awamu ya kwanza iliyopita, wale wako wapi? Lakini tusisahau kwamba kwa mujibu wa ripoti ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ya mwaka 2000 na uchaguzi, ripoti ya uchaguzi wa mwaka 2022 katika ukurasa wa 33 imeeleza kwamba kuna watu zaidi ya 82,263 walifutwa katika daftari la wapiga kura. Sasa tunajiuliza, mara hii wameazimia kuandikisha watu 78,000. Je, wale watu walioachwa katika awamu iliyopita watu 160,000, watu 106,000. Je, wale watu 82,000 ambao walifutwa katika daftari katika uchaguzi wa mwaka 2020, wale watu wote wako wapi? Sasa tulitaka tukae na Tume ya Uchaguzi ili kujiridhisha msingi wa kufanya wao projection yao inategemea kitu gani, lakini pia kutaka kujua hatima ya hawa ambao kwa kweli hawakuandikishwa, hatima yao ikoje. Kwa hivyo tuna idadi kubwa kama tulivyosema, watu ambao wamekamilisha sifa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar na sheria zinazohusika, kwamba tuna watu ambao wana vyeti vya kuzaliwa zaidi ya 60,000 na mpaka leo kwa kweli hawajapata haki yao hiyo ya kusajiliwa kupata ZNID. Lakini pia tuna watu zaidi, sasa hivi tuna watu zaidi ya 10,000 ambao wana risiti lakini bado kabisa hawajapatiwa haki yao ya kupatiwa ZNID, na uandikishaji unaanza kesho. Sasa tunajiuliza uandikishaji huu utakwendaje? Lakini pia tunajiuliza credibility ya uchaguzi huu tunaokwenda nao, iwapo itaacha maelfu kwa maelfu ya watu ambao wana sifa lakini hawajaandikishwa katika daftari hilo ambalo tunalihoji sasa hivi.
Naam, kwa hesabu hii ndugu Omar Shehe, ni kwamba unasema kuna watu 70,000 kwa uhakika kabisa ambao kwanza wana nyaraka zinazohusika, pili hawana vitambulisho rasmi, vitambulisho vya ZNID.
Naam.
Kwa hivyo hawa ni wapiga kura 70,000 ambao kwa mpaka sasa si washiriki wa uchaguzi unaokuja mwaka 2025 Oktoba, ambapo ni
Naam. Yes. Naam. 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 Naam.
miezi 8 tuseme takriban mpaka uchaguzi wenyewe kufanyika. Mtu mwingine angeweza kusema mbona mmechelewa sana hivi kuja na madai haya hivi sasa wakati muda umeshakuwa mdogo tena?
Naam. Naam.
Je, kuna chochote ambacho mnaweza kiliwachelewesheni mkiamini kwamba kingeweza kutekelezeka, na kipi ambacho mnaweza kukifanya saa hizi muda ukiwa mdogo namna hii?
Hapana, hatujachelewa. Ni kweli kama tumechelewa, lakini tulianza kuchukua hatua awali. Kama mnavyojua kwamba viongozi wetu, mwenyekiti wetu wa chama na viongozi wetu wa kitaifa, wakuu wa kitaifa, kipindi cha nyuma walifanya kazi kubwa sana ya kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Walifanya kazi kubwa sana ya kuonana na kiongozi wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa ajili ya kulishughulikia jambo hili na kwa ajili ya kuyaeleza hayo matatizo. Wamekuwa wakituahidi na tulikuwa kipindi chote tulikuwa tukibakia na matumaini kwamba walichokiahidi watakitekeleza, lakini mpaka dakika ya mwisho tukaona kwamba hali kwa kweli haiashiri kuwa vizuri, na nadhani mtakumbuka kwamba chama chetu kilitoa fatwa kwamba kwa vyovyote vile kama iwapo hatukufikia pahala tukaweza mambo haya kutengenezwa, basi chama kitachukua hatua. Kwa hivyo ni kusema kwamba hatukuchelewa, kuna juhudi kadhaa wa kadhaa tulikuwa tukizichukua na tulikuwa tukiamini kwamba watawala watatekeleza ahadi yao, lakini hadi dakika hii kwa kweli tumekuja kushtuka dakika hizi kwamba hakuna dhamira njema, na ndio maana sasa tukaamua kuyaweka mambo haya hadharani kabla ya zoezi wenyewe la kusajiliwa wapiga kura na kabla ya uchaguzi haujafika. Ndio tukaamua haya yote tuyaweke hadharani, kwa sababu tulikuwa na imani kwamba wenzetu tunawaamini na watatekeleza na watasimama juu ya maneno yao, lakini imekuwa ni kinyume chake.
Kudanganywa inaweza ikawa ndio msamiati unaweza kupatikana kupitia hao wanayozungumza kwamba mliahidiwa, lakini mlioahidiwa hayakutekelezwa. Lakini kudanganywa katika muktadha huu wa miafaka ya kisiasa ya Zanzibar si jambo geni, ndugu Omar. Unafahamu hivyo Bwana Omar kwamba si mara ya mwanzo tangu umeanza kuingia katika masuala ya miafaka 99, baada ya uchaguzi 2000 katika mwaka 2001 na baadaye hata mpoingia katika serikali ya umoja wa kitaifa mara ya mwanzo 2015 na kadha wa kadha. Suala ni kwamba si waliowadanganya, ni nyinyi ambao mlidanganyika. Kwa nini mjiruhusu mdanganyike?
Ni kweli, kwa sababu baada ya yaliyotokea katika kipindi cha nyuma, na kwa sababu huyo aliyeingia ni mtawala mpya, na kwa sababu baada ya Maalim Seif Sharif Hamad kufariki dunia, na tuliamini kwa sababu huwezi ukamhukumu mtu kwa kosa lile lile kwa siku zote. Sasa sisi kwa mtawala huyo aliyeingia hapa, kwa sababu tuna mabadiliko ya kiuongozi, tulimpata Rais Samia kwa upande wa Jamhuri ya Muungano, tukampata Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar, lakini pia kwa upande wa chama chetu tukampata kiongozi mwingine, tukampata kiongozi wetu ndugu Othman Masoud Othman. Tulidhani nayo pia tujaribu tena kete yetu hii ya kujaribu kuwaamini wenzetu, kwa sababu alituaminisha, tukasema hatuna sababu ya kutokuamini, kwa sababu tungalikosa kuamini ingalikuwa maana yake tungalikuwa twahukumu, lakini tukasema wacha twende nao, tutakapofika pahala tukishajiridhisha tutachukua hatua. Kwa hiyo nao tuliwapa imani kwa kutegemea na ahadi zao, kutegemea na vile walivyokuja, lakini bahati mbaya yamekuwa ni yale yale, na ndio maana sasa tukasema wacha tufike pahala tukubaliane kabisa kwamba ili suala sasa hivi kama ikiwa halipo basi tuamue cha kufanya, na ndio maana sasa hivi katika chama tumeamua kuyasema yale ambayo yalikuwepo katika chama, tumeamua kuyaweka wazi yote hayo kwa hiyo kabla hatujaingia katika zoezi la uandikishaji, kabla hatujaingia katika zoezi la uchaguzi, ili tuone hali halisi. Na mwenyekiti wetu ametuambia kwamba style ya mara hii, formation ya mara hii, tukijaliwa tutaanza na matuta kabla ya mchezo wenyewe. Ndio maana tukasema tunakuja sasa kuya reveal yale yote tuliyokubaliana, kwa sababu pamoja na yote tuamini kwamba bado muda upo, muda wa wao kukaa wakarekebisha, bado muda upo, lakini pia na sisi bado tunao muda wa kusema kama watakubali katika kipindi hichi kifupi kilichobakia, tunaweza tukatengeneza mambo.
Matuta imekuwa ndio dhana mpya ambayo mmekuja nayo hivi sasa kama unavyosema kupitia kwa mwenyekiti wenu Othman Masoud Othman. Hebu kidogo mfafanulie mtazamaji ambaye yuko nje ya Zanzibar na pengine msamiati huo matuta ambayo haufahamu vizuri. Mnamaanisha nini kuhusu matuta? Mtauzuia uchaguzi usifanyike? Mnamaanisha kwamba hamtoshiriki uchaguzi?
Hapa
Kipi maana matuta?
matuta ni falsafa, wajua ni mambo ya mpira haya. Mpira kawaida, mnapocheza mechi na mkao hamkufungana, mwisho wa siku mnaingia katika kupata matuta kama ndio suluhu ya mchezo.
Na
Sasa hiyo hutokea mwisho wa mchezo. Maana yake ni kwamba katika chaguzi zote zilizopita tulikuwa sisi chama chetu kikichukua maamuzi na kikichukua hatua ya kusema baada ya matokeo. Mara hii tumeamua kabisa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025 hatutosubiri matokeo. La kusema tutalisema kabla, la kulichukulia hatua tutalichukulia hatua kabla. Kwa hiyo tumeanza tuanze na matuta kabla mchezo wenyewe, kwa maana kwamba chochote kinachokistahiki kukisema tutakisema kabla, na kama kuna hatua yoyote tutastahili kuichukua basi tutachukua hatua kabla. Hiyo ndio falsafa ya matuta kabla ya mchezo.
Au ni version nyingine hii ya kile ambacho wenzenu upande wa Tanzania bara wanasema no reform no election, ni kitu kimoja katika lugha mbili tofauti.
Inawezekana wao wakawa wanazungumza msamiati wao na sisi tukawa tunazungumza msamiati wetu, lakini sisi msamiati wetu unasema sisi kwamba tutachukua kila aina ya hatua kabla, kulikoni kusubiri baada tukaja tukatibu majeraha. Kwa hiyo msamiati wetu ni kwamba kabla ya kupata athari tutasema, kabla ya kupata athari tutachukua hatua, ili tuone kwamba tukubaliane kama ili jambo lipo au kama halipo, tukubaliane kabla hatujaingia kwenye shughuli yenyewe.
Naam, jana usiku tulikuwa tunafanya kipindi cha mjadala kuhusu uchaguzi, tukasikiza hotuba yako alafu tukajadiliana. Katika miongoni mwa masuala ambayo yaliulizwa na nikasema kwamba leo nikikupata nikuulize ni hili la kwa nyinyi ACT Wazalendo mna makamishna wawili katika tume ya uchaguzi. Haya madudu yote ambayo unayazungumza yanafanyika wakati makamishna wenu ni sehemu ya tume ya uchaguzi. Swala ni kwamba ni lipi jukumu la makamishna hawa na kwa nini wakaendelea kuwepo katika chombo ambacho kinafanya hujuma kwa maana hiyo dhidi yenu?
Sisi kwa upande wa chama chetu ni kweli kwamba chama chetu kilitoa makamishna kuingia kwenye tume ya uchaguzi. Biashara yetu na wao ama mawasiliano yetu rasmi na wao yaliishia tangu pale walipoteuliwa kuwa ni makamishna wa tume ya uchaguzi. Wale sasa hivi hatutaki tuwatumie na wala wao tusingependa tuwatumie kisiasa. Zaidi tungalitaka wao wawekwe kwenye tume, na katika tume kwa kweli wajikite sana katika kusimamia sheria za uchaguzi, tukiamini kwamba kwa sababu ni makamishna ambao wametoka katika chama chetu, lakini pia na makamishna wengine ambao hawatoki katika chama chetu, kwamba wote kwa pamoja wana dhima na dhamana ya kusimamia, kuhakikisha kwamba sheria za tume ya uchaguzi, kanuni za tume ya uchaguzi zote zinatekelezwa ipasavyo. Mwisho wa siku sisi hatutegemei kama wao watufanyie favor yoyote. Tunachokihitaji kwao wao na kwa wengine ambao sio wao, tunahitaji wasimamie na wahakikishe kwamba haki, haki, haki imetendeka. Hilo ndio jukumu ambalo tunataka makamishna wetu. Hilo ndio tunalolitaka kwamba makamishna wote wa tume ya uchaguzi na tume ya uchaguzi kwa ujumla wake wahakikishe kwamba wanasimamia haki na kufanya uchaguzi unaokuja uwe ni uchaguzi wa kuaminika, uwe ni uchaguzi huru, uchaguzi uliokuwa ni haki. Hilo ni jukumu la makamishna wote tume ya uchaguzi kwa ujumla wao, bila kuzingatia kama huyu anatoka ACT Wazalendo ama huyu anatoka katika chama kingine chochote.
Lakini nilifahamu Bwana Omar kwamba kuwa na watu wenu katika tume ya uchaguzi licha ya kwamba ni matakwa ya kikatiba baada ya marekebisho ya katiba 2000 na nadhani hata kabla ya hapo, sijui kama ni 2010 kabla ya hapo, lakini lengo kubwa zaidi ni kusema kwamba maslahi ya kila upande yanalindwa ndani ya taasisi hii ambayo inasimamia hatima ya nchi, kwa sababu uchaguzi ndio hatima ya nchi. Uchaguzi ukiharibika, nchi imeharibika. Uchaguzi ukitoa matokeo mabaya, maana yake nchi imepata matokeo mabaya. Nilidhani kwamba maslahi ya kila upande yanasimamiwa na wale watu ambao mmewapeleka kupitia taasisi zenu, lakini hapa ni kama kwamba unawatenganisha kabisa na chama chenu ambacho ndicho kilichowapeleka. Nimekufahamu vizuri?
Sisi tunachotaka makamishna wetu na makamishna wengine wote, tunachotaka wasimamie haki. Sisi hatutaki wende mle manake kwa kufuata miongozo ya chama chetu. Manake tukisema hivyo tunaweza tukawafanya na wale walioko na ujue kwa makamishna ni saba wale. Sasa ikiwa ni makamishna saba kwamba kila mmoja atakwenda kusimamia msimamo wa chama chake, maana yake hapo ni kusema kwamba hata sisi tutakuwa tumechangia kuivuruga tume.
Ndio.
Sisi tunachosema kwamba makamishna waliotoka katika chama chetu na makamishna wengine wote saba ambao wanatoka katika vyama tofauti, wote kama wanatoka CCM sawa, lakini wote makamishna wengine wote waungane kama tume ya uchaguzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wote, kwa sababu mwisho wa siku wote wanawajibika kwa pamoja. Mwisho wa siku wote ni tume ya uchaguzi ambayo kama likiharibika hatochaguliwa huyu ni ACT ala hatochaguliwa kama huyu ni CCM. Wote watu watawaangalia katika mtazamo mmoja. Maana yake ni kwamba kama chama tunatoa wito kwa makamishna wote wanaotoka katika chama cha ACT Wazalendo, wanaotoka katika chama cha CCM, wanaotoka katika chama cha Tadea, wote kwa pamoja wasimamie jukumu lao la msingi kabisa la kuhakikisha kwamba wanasikiliza maneno ya wadau ili wahakikishe kwamba uchaguzi huu unakuwa ni uchaguzi huru, uchaguzi unakuwa ni uchaguzi wa haki, unachukua ni uchaguzi wa haki, unachukua ni uchaguzi wa uwazi, ili Wazanzibari kwa mara ya kwanza waenjoy kuwa na uchaguzi ambao kwa kweli unaweza kupelekea watu wote wawe na furaha baada ya uchaguzi na sio wawe na kilio baada ya uchaguzi. Kwa hiyo wito tunautoa kwa makamishna wetu waliotoka katika chama chetu, makamishna wanaotoka katika vyama vingine, tunasema kwamba wote wajikite katika kuhakikisha kwamba haki inatendeka, na haki kutendeka si siku ya uchaguzi tu, haki kutendeka Ni pamoja na kuhakikisha kwamba wote wenye sifa za kusajiliwa kuwa ni wapiga kura, kwamba wote wanaenjoy, wote wanapata fursa na wanapata haki ya kushirikishwa na kuingizwa katika daftari la wapiga kura. Si sifa kwa Tume ya Uchaguzi, na ni ila kubwa kwa Tume ya Uchaguzi kuwa inapokea bajeti ya kutosha kabisa katika kuwasajili wapiga kura. Matokeo yake tume, kwa mfano, uandikishaji wa awamu ya kwanza ulipotokea mwaka 2023, tume ilisajili watu 34% pekee. Sasa hiyo kwa kweli haileti ufanisi, na hiyo inaonekana tume kwa kweli inaharibu fedha pasina lile lengo lilokusudiwa la kusajili watu likafikiwa. Kwa hiyo tume kusajili watu chini ya 50%, hiyo ni aibu na ni madhaifu makubwa ya Tume ya Uchaguzi. Tulidhani sie kwamba Tume ya Uchaguzi itafanya kadiri inavyowezekana kufikia walau 90% ya lengo walilojipangia, lakini tunaona kwamba tume kusajili watu chini ya 34%, huo ni udhaifu mkubwa na huo ni upotevu mkubwa sana na ni matumizi makubwa sana ya fedha za umma kwa Tume ya Uchaguzi, licha ya kwamba ni maonevu na kuwakosesha haki walio wengi katika kuhakikisha kwamba wanapata haki yao ya kuchagua na ya kuchagua katika uchaguzi huu.
Naam. Haya, turudi sasa katika kuanzia sasa mpaka kuelekea Oktoba 2025. Ndio hizo hatua ambazo zimeanza za kuanza kuendelezwa, manake hii ni awamu ya pili na ya mwisho ya uandikishaji wa wapiga kura. Vipi ikitokezea kwamba mpaka awamu hii ya mwisho ya kuandikisha wapiga kura hawa watu ambao umenitajia hapa 70,000 wapiga kura kisiwani Pemba wakiwa hawakupatiwa haki ya kuingizwa kwenye daftari la kupiga kura, hatua gani ambazo mtachukua nyinyi kama chama cha ACT Wazalendo?
Sisi tumeshatoa tamko kwamba hatutokubali kushiriki katika uchaguzi iwapo kuna idadi kubwa sana ya wapiga kura tumeachwa nje. Hilo mwenyekiti wetu kaliweka wazi kwamba pamoja na kwamba pengine yawezekana kwamba uandikishaji huu ukapita tarehe 17 mwezi Machi, bado kutakuwa kuna muda wa tume kutafakari, bado kutakuwa kuna muda wa wenye mamlaka kutafakari juu ya hatima ya uchaguzi huu. Haiwezekani kwamba tukaingia katika uchaguzi mkuu wa nchi mwezi Oktoba ikiwa kuna maelfu kwa maelfu ya watu wanaostahili kujiandikisha wapiga kura wasipate haki yao. Hilo tayari tumeshalitolea msimamo kwamba tutafanya kadiri inavyowezekana, tutaendesha kampeni ndani ya nchi na nje ya nchi, tutaendesha kampeni kwa kila namna tuijuayo, lakini kwa uchaguzi wa mwaka 2025 watu wote waliokuwa wanastahiki kupata haki yao ya kujiandikisha na kuwa ni wapiga kura wote wapate haki yao ya kupiga kura.
Huu ni uchaguzi wangapi? Wa saba wa vyama vingi, ama sivyo? Tangu 95 mpaka sasa 2025 utakuwa wa saba wa vyama vingi na kwenda, kama ambavyo nimesema pale awali, ukiacha uchaguzi wa 995 au tunasema mara mwanzo saa hizi hapa ambao kidogo ulikuwa na dalili kwamba hapakuwa na varange nyingi sana ambazo zilitokezea baada ya 2020 na kuendelea.
Naam, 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 naam.
Haya yamekuwa ni matukio ya kawaida, na nyinyi katika upinzani tangu wakati huo mlipokuwa katika chama kile cha CUF ambacho baadaye hasa mkaingia tena katika ACT Wazalendo, yamekuwa ni mambo ya kawaida kuelekea uchaguzi. Rekodi za watu wengi ambao hawajaandikishwa, rekodi za watu hawajapewa za ID, rekodi za walioandikishwa waliokuwa hawana haki ya kuandikishwa wakaandikishwa, wakapewa za ID, zitakuwa ni kubwa au zinakuwa ni nyingi, pengine si idadi hii ambayo ipo saa hizi, lakini haya ni mambo ambayo yanajirejea na kujirejea na kurejea. Kipi ambacho ndugu Omar kinaonesha tofauti upande wenu na upande wa pili, kwa maana upande wa tawala kwa mwaka huu, kipi kilicho tofauti?
Upande wa utawala tunaona kwamba hakuna tofauti, ingawa mwanzo tuliwapa imani kubwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Hussein Mwinyi. Mwanzo kabisa tuliwapa imani kubwa, tukasema tuwape nafasi ya kujaribu na kuona ukweli wao, lakini ni kweli tumethibitisha kwamba hakuna tofauti baina ya watawala waliopo sasa na wale waliopita, lakini hilo tusingalijua kama tusingaliwapa nafasi ya kuangalia ukweli wao. Kwa upande wetu ACT Wazalendo, mabadiliko yapo. Mara hii na sehemu kubwa ya mabadiliko ni kwamba tumepata, huko nyuma kulikuwa na vyama vile, ingawa 2020 tulikuwa kwenye ACT Wazalendo, lakini tunasema kwamba sasa hivi tumo ndani ya ACT Wazalendo na sasa hivi tumepata jemedari mwingine ndugu Othman Masoud Othman mwenye falsafa mpya, mwenye mitazamo mipya, ambaye naamini Naamini kabisa kwamba ndugu Othman anaweza katika hili akatuvusha, na hiyo ndio ikawa tofauti baina ya uchaguzi wa sasa, baina ya hali ya sasa na chaguzi nyingine zilizopita nyuma. Tuna imani kubwa na kiongozi wetu, imani anaweza akatuvusha na ili kulisimamia ipasavyo.
Vipi kuhusu wananchi? Wananchi kwa maana uungaji mkono wenu, wafuasi wenu, kitu kama hicho, kwa sababu tutakumbuka kwamba katika uchaguzi wa 2020 baada ya kutokezea aliyotokezea, alikuwa kiongozi wenu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amrahamu, aliitisha maandamano ya umma na akatoka yeye na wafuasi wake wachache kwenda barabarani, lakini wengine watu hawakumuunga mkono.
Amin.
Hamhofii kuwashwa mkono na wananchi ambao mnadhani kwamba wako upande wa mageuzi?
Nachotaka ni kuhakikishie ni kwamba sisi yote tunayofanya na sisi yote tunayoyazungumza ni kwamba tunapata support ya wanachama wetu. Uzuri ni kwamba wanachama wetu sasa hivi na wapenzi wetu waliopo na wapenzi wetu hata upande wa pili, upande wa CCM. Usione CCM kwamba wako CCM, lakini tunapata salamu hizi hata kutoka upande wa CCM kwamba wako pamoja nasi. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tuna umma mkubwa ambao wao ndio wanaotusukuma, ambao wao ndio wanaompa jeuri ya ndugu Othman kusema kwamba haya, ya kusema haya anayosema. Ni kwamba hivi sasa kwa kweli Wazanzibari kwa ujumla wao wameungana katika hili na wote wanadai mabadiliko na wote wanasubiri nini kitaamuliwa na chama ili nao kwa kweli wachukue hatua. Kwa hili tunalisema tukiwa na confidence kabisa, kwa sababu tunaamini kwamba umma wa Zanzibari uko pamoja nasi. Nasi hatukuamua kusema tu, lakini tumesema baada ya kupata uhakikisho kutoka kwa watu wetu kwamba wako pamoja na sie kwa maamuzi yoyote yatakayoanza kutoka kuanzia sasa na tunakoelekea uchaguzi wa Oktoba tukijali.
Kuna dhana, swala mwisho mwisho kabisa ndugu Omar, kuna dhana ambayo mlikuwa mnaizungumza zamani mnaita minimum demand, manake matakwa ya kiwango cha chini kabisa ambayo mnataka yafanyike ili liwe hakikisho la kuwa na uchaguzi wa huru na wa haki angalau katika huo mwaka 2025. Kidogo kwa mukhtasari, minimum demand yenu ile imesalia kuwa ile ile ya mwanzo mliokuwa nayo au imeshageuka sasa?
Sisi ni kweli kwamba tulikuwa tuna mambo mengi sana ambayo tunadai yawe ni sehemu ya mageuzi katika mchakato tulionao, na ni kweli kwamba tulifika pahala tukawa na minimum demand kwamba hizi at least zikifanyika hizi, maana yake tutakuwa angalau tunaweza tukasema kwamba sasa tuende kwenye uchaguzi. Nachotaka nikuhakikishie kwamba bado hatujaondoka kwenye minimum demand, kwa sababu hizo ndio msingi hasa wa kile ambacho tunakitegemea. Kwa hiyo mambo yetu matatu bado ni yale yale, kwamba lazima nini, mkurugenzi wa tume ya uchaguzi lazima aondoke. La pili, lazima watu wote wanaostahiki kuandikishwa katika daftari wote lazima waandikishwe. Na jambo la tatu ni lazima tuhakikishe kwamba sheria ya uchaguzi, hasa uchaguzi unaohusu siku mbili, uchaguzi wa siku mbili, hilo haliwezi likaepukika, na hilo kwa kweli hatuwezi kwa compromise. Uchaguzi wa siku mbili kwa sababu ni takwa la kikatiba, si takwa la chama cha ACT Wazalendo. Ni katiba ya Zanzibar iliyosema kwamba uchaguzi wa rais wa Zanzibar utakuwa ni siku moja, umetajwa kuwa ni siku moja. Kwa hivyo sisi katika chama chetu tutahakikisha kwamba chama chetu kinasimamia matakwa ya katiba, kwamba lazima katiba isimamiwe, uchaguzi wa rais uwe ni siku moja. Lazima tuhakikishe kwamba wote waliosajili, wote wanaostahili kuandikishwa katika daftari waandikishwe, na lazima tuhakikishe kwamba aliyeharibu uchaguzi wa mwaka 2020 ambaye ni ndugu Faina hana qualification ya kuingia katika kusimamia tena uchaguzi wa mwaka 2025. Na kwa vile hasa tunaanza kuona kwamba tayari bado ni yule yule, jina ni lile lile, mtu ni yule yule, imani na tabia zake ni zile zile. Kwa hivyo hatuwezi tukalikubali jambo hilo. Bado minimum demand yetu bado iko pale pale.
Naam. Nikushukuru sana kabisa Bwana Omar Ali Shehe, Naibu Katibu Mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, ukizungumza nami ukiwa kisiwani Pemba, ambako tunatarajia kuanzia kesho tarehe mosi itaanza duru ya pili na ya mwisho ya uandikishaji wa wapiga kura. Nikutakia kheri katika majukumu yako ya kazi.
Asante sana, asante sana, asante sana. Tunaomba dua zenu mlioko huko, sote tuungane, japo kwa fikra, japo kwa imani, japo kwa dua na sala, ili tuhakikishe kwamba kesho tunaingia katika zoezi muhimu sana la kuinusuru Zanzibar yetu tunaoipenda. Asante sana.
Haya, asante sana kabisa mpenzi mtazamaji, basi endelea kuwa nasi hapa kila tukipata nafasi tuko tunazungumza na wahusika ili kuweza kupata mawazo na fikra zao. Naitwa Mohammed Ghassani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.